إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika tumo katika misimu iliyokuwa ya kheri mno, tumo katika misimu na miezi mitukufu, misimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza na akaiapia, na Allah subhanahu wa ta'ala akaitukuza na akaapia akasema kwamba ni katika masiku yaliyokuwa bora. Yakulu Rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, wal fajr wa layalin ashr, inaapa kwa alfajiri, naapa kwa alfajiri. Wao ni wao la qasam, ni wao ya kiapo, ni wao ya kuapia. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kwa kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaapia kwa alfajiri na anaapia kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Pale aliposema walayalin ashir, na naapa kwa masiku 10. Wanawazuoni mufassirun wakasema layalin ashir ay min Dhulhijja, ni katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Haya masiku 10 yaliyoapiwa hapa, wanawazuoni kama Ibn Kathir rahimahullah, wakati anatafsiri hii aya akaleta maneno ya sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasema walayalin ashir ay ashir min Dhulhijja, ni masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ninaapa kwa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kuna siku moja, siku hiyo ni siku iliyokuwa bora, ni siku ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala husamehewa madhambi yao, husamehewa ya madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameisimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pia na kuna mapokezi mengine ameyasimulia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna katika masiku ambayo ndani mwake inachomoza jua, masiku ya dunia, ma min ayamin, hakuna katika masiku al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mema, ahabbu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya. Kwa maana masiku ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Qalu, akasema masahaba, wala jihadu fi sabilillah, hata kama itakuwa ni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala jihadu fi sabilillah, hata kama itakuwa ni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akatoka akaenda kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulun, isipokuwa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya istithna, akavua mtu aliyeenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala atakayekuwa bora kuliko yule aliyefanya matendo yaliyokuwa mema katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, ametoka kwa nafsi yake na mali yake, walam yarji, na hakurejea min dhalika shay'un au bi shay'in, hakurejea katika jambo hilo na kitu chochote, hakurejea na mali yake wala hakurejea na nafsi yake. Huyu katoka kaenda kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kajitoa mazima mazima na akarejeshwa hali ya kuwa hana mali yoyote wala hana nafsi, kwa maana amekuja hali ya kuwa ni shahidi. Huyu ndiye atakayekuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule aliyefanya matendo yaliyokuwa mema katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pia katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, katika durusi zetu, katika hutuba zetu, tuliangalia miongoni mwa matendo ambayo yanafanyika katika masiku haya, miongoni mwayo ni kuwahi at-tabkir ila salati al-faraid al-maktuba, ni kuwahi katika sala za faradhi. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wafanye haraka, wawahi katika sala za faradhi, wasali sala zao kwa wakati ambao umepangiwa. Pia tuliona ya kwamba katika masiku haya watu wakithirisha sana kusali sala za sunna, al-iktharu, kukithirisha katika nawafil, katika sala za sunna. Watu wakithirisha kuleta takbira, wakithirisha kuleta tahmidi, tahlil katika masiku 10 haya mwezi wa Dhulhijja. Watu wakithirisha kutoa sadaka katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Haya ni katika yale ambayo tulishayatanguliza kuyazungumza, lakini siku ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala nimependelea tuzungumzie kuhusiana na yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo mahujaji kutoka katika kila kona mwa dunia wametoka katika kila kona, katika kila nchi, kila sehemu, wameelekea katika maeneo ya hija, wameenda kwa ajili ya ibada ya hija, ibada ya kukamilisha nguzo za Uislamu. Wametoka kwa ajili ya kwenda kukamilisha miongoni mwa nguzo za Uislamu, wakaenda katika sehemu hiyo ili waweze kukamilisha ibada hiyo ya haji. Lazima wasimame katika viwanja vya Arafa. Na siku ya Arafa ni siku gani? Ni siku ambayo wanakuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa. Mahujaji wanapokuwa wamesimama katika viwanja vya Arafa, ndiyo siku ya Arafa ambayo inakuwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Yaum Arafa, siku ya Arafa, yaumu ikmali din, ni siku ambayo ilikamilishwa dini, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Arafa ndiyo siku ambayo ilikamilishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaumu Arafa, siku ya Arafa, yaumu ikmali din, ni siku ambayo imekamilishwa dini, wa itimami neema, na ni siku ambayo imetimiza neema ala almuslimin, kwa Waislamu. Siku hii ya Arafa ni siku ambayo imekamilishwa dini na imetimiza neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Waislamu. Qala Yahudiyu, amesema Yahudi la Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Yahudi amesema kumwambia Umar radha Allah ziwe juu yake, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, kiongozi wa waumini, nyinyi mna aya katika kitabu chenu, nyinyi takraunaha, mnaisoma hiyo aya katika kitabu chenu hiki ambacho mmepewa. Yahudi anamwambia Umar bin Khattab kwamba mna aya hiyo mnaisoma katika kitabu chenu hicho. Law alaina ma'ashara al-yahudi, laiti hii aya ingeshuka kwa mkusanyiko wa Mayahudi, ingeshuka kwa Mayahudi, basi tusingeacha hiyo aya siku hiyo kuifanya kuwa ni sikukuu.
Hiyo aya ingeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi tungefanya siku hiyo aya hiyo ambayo imeteremka tungeifanya siku hiyo kwamba ni siku ya kusherekea, ni sikukuu kwa ajili yetu sisi. Umar akasema, ayu aya, ni aya gani hiyo? Ala Yahudi akasema ni ile aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chenu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya hii ambayo imekuja katika kitabu chenu, laiti ingeshuka kwetu sisi Mayahudi, basi siku hiyo tungeifanya kuwa ndiyo sikukuu, ni sherehe kwetu sisi. Kwa sababu nini? Mmejaliwa kwamba dini yenu ni dini iliyo kamili, imetimizwa ndani mwake neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia ya kwamba Uislamu ndio dini. Basi sisi hii aya na siku iliyoteremka tungeifanya kuwa ni sikukuu. Umar akasema, kad arafna dhalika al-yawma, hakika hii aya hii sisi tunajua siku iliyoteremka, tunajua sisi siku iliyoteremka hii na ni sehemu gani ilipoteremka, wal makana alladhi nazalat fihi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na tunajua ni sehemu gani ilipoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hii aya, tunaijua hii aya. Wa huwa qaimun bi Arafa yawma Jum'a, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa. Aya inateremka hii. Kwa hiyo tunapata faida ya kwamba hii aya imeteremka kwa ajili ya kukamilisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mayahudi wanaona husda ya kwamba laiti ingeteremka kwa wao, basi wangeifanya siku hiyo kwamba ni siku ya kusherehekea kwa wao. Lakini malasafi shadid, katika mambo ya kusikitisha kwa sisi Waislamu tunaona ni jambo la kawaida. Dini yetu ya Uislamu tunaichezea, tunaona ni kama jambo la kawaida, wala hatufuati mwongozo wa kitabu cha Allah, hatufuati mwongozo wa dini ya Uislamu, wala hatusimami sawa, kwa sababu tunajua ya kwamba Uislamu ni dini iliyokuwa kamili. Allah tayari ameshatimiza neema zake kwa Waislamu na ameridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini kwetu sisi. Lakini Mayahudi wanasema ya kwamba laiti wangefahamu ingeshuka hii aya kwa wao wangeifanya kuwa ni sikukuu. Basi Umar bin Khattab akamwambia kwamba hii aya imeteremka siku ya Ijumaa, na yenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo tunaifahamu hii viwanja vya Arafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini siku ya yaum al-Arafa. Kwa hiyo ni siku iliyokuwa tukufu, siku ambayo imekamilika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametimiza neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu, kwa waumini wenye kufuata dini ya Uislamu, wenye kusimama sawa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi al-umma, juu ya ufahamu wa salafi salih. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaridhia ya kwamba Uislamu huu ambao umeteremka katika zama hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika viwanja vya Arafa, Uislamu ule ule ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia kwamba ndio Uislamu, sio Uislamu uliokuja baada ya uliokuja kwa hawa wazee wetu wa ukoloni hawa wakabadilisha. Uislamu unaokusudiwa ni Uislamu ambao umekusudiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waraditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi kwamba Uislamu ndio dini, Uislamu uliofungamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa masahaba, kwa ufahamu wa masahaba ya ikhwan, yani wale wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad akmala Allah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha ad-dina fi yawm Arafa, amekamilisha dini siku ya Arafa, fi hajjatil wada, katika hija ya kuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija ya kuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika hija ya kuaga, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaikamilisha hii dini. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndiyo siku ambayo tunaizungumzia kwamba ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini ya Uislamu na akaweka sheria zake na akawaamrisha Waislamu waifuate dini ambayo ameikamilisha katika zama hizo, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ndio njia ambayo imenyooka, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie Waislamu, qul hadhihi sabili adu ila Allah, Sema hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba amekamilisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kitabu chake, akiwa anasema anatoa tahadhari kwa wale ambao watamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa man yushaqiqi rasula, na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa tayari wameshabainikiwa uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na wakafuata njia isiyo ya waumini. Waumini ni wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walioamini wakakiamini kitabu cha Allah, wakaamini sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakafuata njia isiyokuwa ya waumini. Wallahi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea, katika bidaa zake, katika hizbia yake, katika khilafati zake, katika kufuru yake, katika shirki yake, tutamuelekeza huko huko, tutamwacha aelekee huko huko, na makazi yake ni motoni. Fanaudhu billahi min dhalika. Ubaya ulioje wa mafikio ya mtu huyu ambaye ameacha njia ambayo ameiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na njia ya kufuata masahaba radhiyallahu anhum, njia ya kufuata salafu saleh. Kwa hiyo tunaona siku ya Arafa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini. Na siku ya Arafa, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaum Arafa, siku ya Arafa ni yaumul mubahati ilahiyya, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajivunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajivunia Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya malaika, anaonesha utukufu wake, anajigamba mbele ya malaika kwamba mnawaona waja wangu namna walivyojikusana, wametoka kila kona, wanakuja kwa ajili ya kunitaja mimi Mola wao. Niliwaambia nini nini wakati ule ambapo niliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mnasemaje nini? Wakati nilipowaambia kwamba hakika yangu mimi nataka nijalie katika hii ardhi nimweke khalifa, mtawala atakayekuwa anatawala, nyinyi mkasema ya kwamba unataka uweke kiumbe ambaye atakuwa anafanya ufisadi na anamwagana damu. Na nikawaambia kwamba nyinyi hamfahamu na mimi ninafahamu yale ambayo hamyafahamu nyinyi. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kitabu chake kitukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, nakumbuka pindi pale niliposema kuambia Mola wako aliposema kuambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi nataka nijalie katika ardhi khalifa. Qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wakasema hao malaika, unataka ujalie katika hiyo ardhi yule atakayekuwa anafanya ufisadi katika hiyo ardhi, wa yasfiku dima, na atakuwa wanamwagana damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, na hali ya kuwa sisi tunakusabihi wewe, tunakutukuza wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa nuqaddisu laka, na tunakutukuza wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hakika yangu mimi ninayafahamu yale ambayo hamyafahamu nyinyi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuambia malaika, alastum qultum atajalu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Akina mama huko hutuba ikiwa inaendelea na wewe ukaendelea na mazungumzo, akina mama tusikilizane, hutuba ikiwa inaendelea na wewe ukaendelea na mazungumzo, ukazungumza na yule uliyekutana naye, ujue wewe una Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayezungumza akamwambia ndugu yake nyamaza, hana Ijumaa. Anaambie wewe unaendelea na story. Angalia usije ukapoteza muda wako ambao umekuja kwa ajili ya kuswali Ijumaa ukakosa Ijumaa. Chunga sana wewe mama ambaye unanyanyua mdomo wako kwa ajili ya kuzungumza. Tuache mazungumzo, tusikilize hutuba. Kumbuka hapo ulipokaa umekaa na malaika, malaika wapo wanasikiliza hutuba. Kwa hiyo usiwakere kwa kelele zako, usiwakere viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao nao wako makini, wanataka wasikilize maneno ya Allah na mtume wake. Wewe unaendelea na mazungumzo yako. Acha mazungumzo yako wewe mama, sikiliza hutuba ili upate ujira. Wewe umekuja kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia malaika, alastum qultum, hivi je mimi sikukwambieni kwenu nyinyi, sikuwa ni mwenye kuambia kwenu nyinyi, atajalu fiha mayufsidu fiha, haikuwa kwenu nyinyi mlipokuwa mkisema, hamkuwa ni wenye kusema ya kwamba nyinyi atajalu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka ujalie katika ardhi yule atakayekuwa anafanya ufisadi na wanamwagana damu katika hiyo ardhi. Unduru ila ibadi, basi tizameni kwa waja wangu, haulai madha arada haulai, tizameni kwa waja wangu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ni nini wanachokikusudia hao? Wali ayi gharad ijtamau, na ni kwa malengo gani wamejikusanya hawa waja wangu waliojikusanya katika viwanda hivi? Undhuru ilaihim shu'dhan ghubra dhahin, watizameni namna ambavyo wamejaa mavumbi, wako timtimu, wamechakaa, wamechoka. Watizameni, lakini wanatafuta nini? Hawa wanatafuta radha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna walivyotosheka wao kwa dua zao, kwa kunyenyekea kwao ila rabbi samawati wal ardh, kwa Mola wa mbingu na ardhi. Wabitalbia, na wakiwa wanaleta talbia. Unduru ila haulai alam aqul lakum, hivi je sikukwambieni nini? Inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi nayafahamu yale ambayo hamyafahamu. Kwa hiyo enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala ushuka ila samai dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka mpaka mbingu ya dunia, anaanza kujigamba mbele ya wale waliokuwa huko mbinguni, anajigamba mbele ya malaika, anasema unduru ila ibadi atuni shu'ba atuni shu'da ghubran dhahina, yani kad kashafu an ru'usihim, tizameni kwa waja wangu wamenijia mimi hali ya kuwa ni vitimtimu, wamejaa mavumbi, yani kwa maana wamefunua vichwa vyao. Ushidukum anni, shuhudilieni kwangu mimi, kad ghafartu lahum, hakika mimi nimewasamehe wote hawa wote nimewasamehe. Wale ambao wanakuwa katika viwanda vya Arafa wanasamehewa, na wale wanaokuwa wamefunga siku ya Arafa ambao wakuenda katika hija, tumebaki sisi tukafunga siku ya Arafa, tunasamehewa madhambi yetu ambayo tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwaka uliopita na mwaka ujao. Huu ndio ubora wa siku ya Arafa, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kwanza anajigamba mbele ya malaika, anasema mnawaona waja wangu namna wanavyonitaja kwa wingi, wananitaka msamaha, wananitaka msamaha mimi waja wangu, basi nimewasamehe wote waja wangu hawa, nimewasamehe. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa, miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa, kwanza tutambue ya kwamba yaum Arafa min afdalil ayami inda Allah, siku ya Arafa ni miongoni mwa masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa ni siku iliyokuwa bora, adhama Allahu qadrahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiadhimisha kwa kiwango chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ameinyanyua kuwa ni masiku ambayo yanatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameyafadhilisha masiku haya ndani ya siku ya Arafa, Rabbu ala al-ibad, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinyanyua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa, kwanza ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aksama bihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku hiyo ya Arafa, wa huwa subhanahu al-azim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu, la yuksimu illa bi'azimin, hapi kitu chochote isipokuwa kitu hicho kinakuwa ni kitukufu, kinakuwa ni kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo tunaona siku ya Arafa ni siku iliyokuwa bora. Faqala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuiapia hiyo siku ya Arafa, wa shahidin wa mashhud. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapia. Fa yawm Arafa huwa yawmul mashhud, na siku ya Arafa ni siku ambayo ni yawmul mashhud, ndio siku ya Arafa. Lianna an-nasa yashhadunahu ay yahdharunahu wayajtami'una fihi. Siku ya Arafa ni siku ya kushuhudiliwa, ni siku ambayo kwa sababu watu wanakuwa wanashuhudia kwa siku hiyo ya Arafa, yani wanahudhuria na wanajikusanya katika siku hiyo ya Arafa, wanajikusanya wote, watu kutoka kila kona ya dunia, Watu wametoka Tanzania, wametoka Uganda, wametoka Kenya, wametoka Burundi, wametoka China, wametoka Marekani, wametoka kila kona mwa dunia, wameenda katika viwanja hivyo vya siku ya Arafa, wamejikusanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema washahidun wa mashhude, na ninashuhudia kwa siku ya Ijumaa na siku ya Arafa. Siku ya Ijumaa kama tuliyokuwa nayo siku ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ameiapia washahidi, na wao ni wao al-qasam, washahidi, na ninashuhudia na ninaapa kwa siku ya Ijumaa, kwa sababu washahidi wanawazuoni wakatafsiri wakasema ni siku ya Ijumaa, wa mashuhudi, na ninaapia kwa siku ya Arafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia hizi siku mbili, siku ya Ijumaa na siku ya Arafa, na hii ni kuonesha utukufu wa siku hizi mbili. Siku ya Ijumaa ni siku iliyokuwa tukufu na siku ya Arafa ni siku iliyokuwa tukufu. Fa yawm Arafa huwa al-yawm al-mashhud, siku ya Arafa ni siku ambayo ni yawmul mashhud. Wajaa tafsiruhu fi hadith, na imekuja tafsiri yake katika hadithi marfu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, iliyonyanyuliwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-yawmul maw'ud yawmul al-qiyama, na siku iliyoahidiwa ni siku ya kiyama. Wal yawmul mashhud, na siku ya al-mashhud, siku iliyoshuhudiliwa ni yawmu Arafa. Wa shahidun yawmul jum'ah, na siku ya ashahid ni siku ya Ijumaa. Akhrajahu at-Tirmidhi bi isnadin hasan. Hadithi hii ameipokea al-Imam at-Tirmidhi kwa sanadi yake kwamba ni sanadi iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ambayo ameiapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubora miongoni mwa ubora wa siku ya Ijumaa ni siku ambayo ameiapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hiyo ya Ijumaa, siku ya Arafa, ni siku ambayo wanasimama mahujaji wa ukufu al-hujjaj bi Arafa, yudhakiru biijtima'i an-nas yawm al-qiyama. Ni siku ambayo wanakuwa wamesimama mahujaji katika viwanja vya Arafa, yudhakiru, hukumbushwa biijtima'i nasi yawm al-qiyama, hukumbushwa kwa kukusanyika kwa watu siku ya Kiyama, namna watu watakavyokuwa wamekusanyika siku ya Kiyama, yani waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walbasu al-ihram al-abyadu yudhakiru bil-mauti wal-kafani, na kule kuvaa kwao hawa mahujaji, kuvaa kwao ihram, nguo zilizokuwa nyeupe, wakavaa hizi ihram kukumbusha kifo na sanda. Siku ya hii, siku ya Arafa, namna watu wanavyokuwa wamevaa nguo zao nyeupe, wanaume wamevaa zile ihram. Hili ni kumbusho kwa kwamba kuna kifo, watu watakuja kufa, na wanakumbushwa kunako vazi lao, vazi la nini? La sanda, alkafan, vazi lao la sanda. Kwa maana hawa wanapokuwa wamevaa nguo zao nyeupe, wamevaa ihram, wamevaa bila kufunika kichwa chao, wakavaa ubega mmoja, inakumbusha juu ya kwamba kifo kipo na mtakuja kuvishwa sanda nyeupe, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyakumbuka haya, tambua ya kwamba tutakuwa ni watu wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayati liman khafa adhab al-akhirah. Na haya, hakika haya ni aya miongoni mwa aya za wale ambao wanaogopa adhabu ya akhirah. Wale wanaogopa adhabu za akhira wakatambua ya kwamba kule kukusanyika kwao hao mahujaji katika viwanja vya Arafa, kusimama katika viwanja vya Arafa, ipo siku tutakuja kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya Mahshar, tutakusanywa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na kule kuvaa kwao mavazi ya ihram, mavazi ambayo ni meupe, inatukumbusha ya kwamba sisi tutakuja kufa na tutavishwa sanda, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni alama na ni ukumbusho kwa wale wenye kuogopa adhabu za akhira. Wadhalika yauma, na hiyo ni siku ambayo yaumun majmu'un lahu, yaumun majmu'un lahu an-nasu, wadhalika yaumun mashhud. Nayo hiyo ni siku ambayo inawakusanya kwa siku hiyo watu, na ni siku ambayo wanashuhudia watu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa ubora wa siku ya Arafa annahu alwatru alladhi aqsama Allah, ni siku ya witri ambayo Allah ameiapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washafi'i walwatri, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema washafi'i walwatri, qala Ibn Abbas wa Ikrima wa Dhihak, Ashafi yaumun nahar, Ashafi ni siku ya kuchinja, likaunihi al-ashira, kwa sababu inakuwa ni siku ya 10. Walwatru yaum Arafa, na walwatru ni siku ya Arafa, likaunihi atasi, kwa kule sababu yake kuwa siku ya 9. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akmala dina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwendelezo wa hotuba yetu, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na siku ya Arafa, siku iliyokuwa bora, siku iliyokuwa tukufu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia katika sehemu mbalimbali. Kama tulivyoangalia, Allah subhanahu wa ta'ala amesema washahidu wa mashhud. Pia akaapia katika aya nyingine, katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema washafi'i wal watr, washafi'i wal watr. Washafi tukasema kwamba ni yaumun nahar, ni siku ya kuchinja, siku ya Eid. Wal watr ni siku ya yaumul Arafa, ni siku ya Arafa. Wasaha an Abi Zubair, na imesi kutoka kwa Abi Zubair, an Jabir, kutoka kwa Abi Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, ma min yaumin, hakuna katika siku, ma min yaumin afdal inda Allah, hakuna katika siku iliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min yaumin Arafa, kuliko siku ya Arafa. Yanzilu Allah, anatelemka Allah subhanahu wa ta'ala ila samai dunya, mpaka katika mbingu ya dunia. Fayubahi bi ahli al-ardi ahla as-samai, basi anajigamba na kuwatukuza na kuwasema vizuri, kuwasemea uzuri wale watu wa ardhi kwa watu wa mbinguni, wale waliokuwa mbinguni. Anasema hebu angalieni watu wangu hapa ardhini, namna wanavyonitaja, wanavyonidhukuru, wakisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa thabata an Ummi Salama, na imedhibiti kutoka kwa Ummi Salama radhiyallahu anha, qalat, amesema ni'mal yawm, neema ya siku, yawmun yanzilu Allah, ni siku ambayo anateremka Allah subhanahu wa ta'ala fihi, ndani ya siku hiyo, ila samai dunia, mpaka mbingu ya dunia. Hiyo ndiyo siku iliyokuwa bora na ndiyo siku iliyokuwa ya neema, neema ambazo zimejazana, neema zilizokuwa nyingi. Qalu ya umma almu'minin, wakasema masahaba, ni siku gani ewe mama waumini? Wa ayu yaumin huwa, na ni siku ipi hiyo? Ya umma almu'minin, ewe mama waumini, wa ayu yaumin huwa, ni siku gani hiyo ewe mama waumini? Qalat, akasema yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, siku hiyo ni siku ya Arafa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wasafa Allah Ta'ala nafsa, Allah amejisifia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake, ala lisani rasuli, kupitia katika ulimi wa mtume wake, binuzuli ashiya Arafa, kwa kutelemka kwake katika siku ya Arafa, fi iddati ahadith sahiha, katika hadithi zilizokuwa nyingi, zilizokuwa sahihi, hadithi zilizokuwa nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifia ya kwamba yeye anateremka. Anateremka vipi? Hatujui hiyo. Anateremka kwa utukufu wake, bijalali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuanzi kusema kwamba anateremka katika njia ipi au sio kuna ngazi, hatuna tafsiri ya namna kama hivyo. Tunamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyojisifia yeye na kama alivyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na kuleta tahawili, basi na kuleta tafsiri, basi na kuleta kupinga wala kuleta kaifa, hatuna namna kama hivyo, na ndiyo itikadi ya ahli sunnah wal jamaa. Na ubora wa siku ya Arafa, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fadlu Arafa bil itqi minan nahli wa maghfirati dhunubi fi hadha al-yawm al-azim. Ubora wa siku ya Arafa ni kwamba uachwa huru watu ambao tayari wanapaswa wawe ni watu wa motoni, waumini Waislamu, lakini uachwa huru kutokamana na moto, wa maghfirati dhunubi, na usamehewa madhambi, fi hadha al-yawm al-azim, katika siku hii iliyokuwa tukufu. Hapa haijawekewa umaalum, la yahtasu bilhujjat wa ahli almawqif wahdahum, haijawekewa umaalum kwamba wanaosamehewa wanaoachwa huru ni mahujaji peke yao. Haijawekewa huo, bali huwa amun likulli almuslimina alladhina amilu biasbabi hadha al-itq walmaghfira, Bali hili linaenea kwa kila Muislamu ambaye, kwa kila Waislamu ambao wamefanya asbabi ya kuachwa huru kutokamana na moto na kusamehewa madhambi yao, kwa sababu ni siku iliyokuwa bora, ni siku ambayo inaenea man kana fi Arafa wa ghairiha min ahli al-amsar, inaenea kwa watu wanaokuwa katika viwanja vya Arafa na watu wengine wasiokuwa wao waliokuwa katika miji. Hili linawaenea wote. Sisi ambao hatujaingia katika viwanja vya Arafa, si mahujaji, siku ya Arafa kinachotupasa kwetu sisi ni kufunga siku hiyo ya Arafa na kukithirisha azkari, kukithirisha tauba, kuomba tauba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Arafa, siku hiyo ya Arafa kuna amalun salihati mustahabbat yaum Arafa, kuna matendo yaliyokuwa mema ambayo yamependekeza siku ya Arafa kuyafanya, ni sunna na yanapendeza kuyafanya siku ya Arafa. Wayustahabu lilmuslimi al-ikthar fi hadha al-yawm, na inapendeza kwa Waislamu kukithirisha katika siku hii min at-ta'ati wal-qurbati allati yurja biha al-maghfiratu wal-itqu min an-nar. Wakithirishe Waislamu katika siku hii ya siku ya Arafa, wakithirishe toa, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal qurbat, na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha ambako yurja biha, kunatarajiwa kupitia kujikurubisha huko al-maghfira, kunatarajiwa kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal itqu minan nar, na kuachwa huru kutokamana na moto wa Jahannam. Na miongoni mwa mambo ambayo hufanywa, matendo yaliyokuwa mema yanapendeza kufanya siku ya Arafa, al-iktharu min dhikrillah, ni kukithirisha kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Aziz al-Ghaffar, Allah aliyekuwa mshindi mwenye kusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. La siyaman asa shahadatu at-tauhid, kukithirisha sana kuleta shahadatu at-tauhid, shahada ya tauhid, kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-tahlil, kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Siku hiyo ya siku ya Arafa watu wakithirisha sana kusema la ilaha illa Allah, allati hiya aslu dini alislami wa asasuhu, ambayo ndiyo msingi wa Uislamu, ndiyo msingi wa dini. La ilaha illa Allah ndiyo sababu ya kumuingiza mtu katika janna, ndiyo sababu ya mtu kuingia katika Uislamu, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mtu akithirisha sana kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah alladhi akmalahu Allah ta'ala fi dhalika al-yawm, ndiyo sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha hiyo dini katika siku hii ya siku ya Arafa. Na fil hadith, na katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu du'a du'a yawm Arafa, bora ya dua ni dua ambayo inaombwa siku ya Arafa, bora ya dua. Kwa hiyo miongoni mwa siku ambazo zinakubaliwa sana dua ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na dua iliyokuwa bora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyun, na bora ya yale ninayoyasema mimi ni yale niliyoyasema mimi na manabii wengine min qabli, waliokuwa kabla yangu, walikuwa wakisemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo wale Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Arafa wakithirisha maneno kama haya, kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wakithirisha sana maneno haya kuyasema siku ya Arafa, kuleta kukithirisha adhkari, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa katika maneno kama haya. Wayusannu al-iktharu fi yawm Arafa min dhikrillah, na imesuniwa kukithiri katika siku ya Arafa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli al-awqati, katika wakati, katika kila wakati, ala jamii al-ahwali, katika hali zozote hizi, katika hali zote, qaiman wa jalisan wa mustaji'a, mtu akiwa amesimama, hali ya kuwa amesimama, hali ya kuwa amekaa, hali ya kuwa amelala. Mtu umesimama unaleta adhkari, unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umekaa unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umelala unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa yusannu, na inapendeza, ni sunna al-ikthalu min at-tahlili wat-takbir wat-tahmid. Inasuniwa siku ya Arafa kukithirisha sana kuleta tahlil Wa takbir wa tahmid. Qala sallallahu alayhi wasallam an ayyam al-ashr wa Arafa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na siku ya Arafa, minha, miongoni mwa mambo ambayo yanasema fa akthiru fihinna, basi kisirisheni katika masiku haya, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja na siku ya Arafa, min at-tahlil, kisirisheni kuleta tahlili, kusema la ilaha illa Allah, wa takbir, na kisirisheni kuleta takbira, wa tahmid, na kisirisheni kuleta tahmid. Watu wakisirishe sana kuleta takbira, waseme Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kuna takbira ambazo ni takbira ambazo ni muqayyad na takbira ambazo ni mutlaq. Kuna takbira ambazo zinaanzwa tokea imeanza imeingia tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja, watu walete takbira. Masahaba radhiyallahu anhum akiwemo Abi Huraira na Ibn Umar na Umar walikuwa wakitoka wakienda masokoni wakifirisha kuleta takbira, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, kama ilivyopokelewa katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari. Abi Huraira na Ibn Umar walikuwa wakitoka wakileta takbira, na Waislamu waliokuwa masokoni wakisikia takbira za Ibn Umar, wakisikia takbira za Abi Huraira, na wao wanaleta takbira kwa takbira zao, wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Lakini malhasaf, mambo ya kusikitisha, miongoni mwa sunna zilizoamwa, miongoni mwa sunna ambazo ni mahjura, sunna zilizoama ni watu kuleta takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na ikionekana mtu ameenda yupo barabarani anaenda analeta takbira, yaonekana kama mweu vile. Baada ya hili jambo la kuleta takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, baada ya kusauliwa, watu wakasahau wakayaacha. Sika haya yamesauliwa hata pia kwa watu waliokuwa wema, kwa watu wenye elimu wanaodhaniwa kwamba wana elimu, haya mambo wameyasahau, wameacha kabisa. Miongoni mwa sunna ambazo zimeamwa ni sunna ya kuleta takbira katika masiku 10, kuleta takbira huko masokoni, kuleta takbira hali ya kumelala, baada ya swala, kila wakati, kila mahala ulete takbira katika masiku haya, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa saumu Arafa lighairi alhajj, na funga ya Arafa ni kwa wale ambao si mahujaji, sunnatun nabawiyya, ni sunna ya kinabii, wa ghanimatun kubra, na ni ghanima iliyokuwa kubwa, huwa yukaffiru dhunuba as-sanatayn. Na kupitia hiyo funga ya siku ya Arafa kwa wale ambao si mahujaji husamehewa madhambi kwa miaka miwili, madhiya wa qadima, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja baada ya mwaka huu, husamehewa madhambi yake. Siyamu yaum Arafa, funga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema funga siku ya Arafa, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala afute madhambi ya mwaka ambao umetangulia umepita na mwaka ujao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Na katika riwaya nyingine ambayo amepokea al-Imam Muslim, yukaffiru sanata al-madhiya wal-baqiya, usamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobaki. Kwa hiyo ni miongoni mwa fadhila ambazo zimekusanywa siku ya Arafa. Na baada ya siku ya Arafa ambayo tunatarajia insha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa siku ya Jumanne, ambayo itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1447. Baada ya siku hiyo kuna siku ya Eid ambayo itakuwa siku ya Jumatano insha Allah subhanahu. Hatuwezi tukayazungumza miongoni mwa sunna za Eid kwa sababu ni wakati wa hutuba, na hutuba sunna ni kuleta hutuba iliyokuwa fupi, lakini miongoni mwa sunna ambazo zinakuwa katika siku ya Eid ambayo itakuwa ni baada ya Arafa sasa, kwa sababu na siku ya Eid ni siku iliyokuwa tukufu. Miongoni mwa sunna za siku ya Eid iliyokuwa tukufu at-takbiru wat-takbiru. At-takbiru ni takbira, wat-takbiru yaumul adha mutlaqun wa muqayyad bi adbari salawati. Na takbira za siku ya adha zinakuwa ni mutlaq wa muqayyad bi adbari salawati, baada ya kumaliza swala. Na hizi huletwa fi kulli al-awqat, katika muda wowote, wal ahwal, na katika hali yoyote, wal amakin, na katika sehemu yoyote. Wayantahi maa Akhir yawmin ayyami tashriq, na uisha takbira hizi katika siku ya ayami tashrik, katika masiku ya ayami tashrik, siku ya tatu ya ayami tashrik baada ya salatu al-asri, takbira zimeishia hapo. Lakini watu wakithirisha sana kuleta takbira, wakithirisha sana kuleta takbira siku ya Eid. Na miongoni mwa adabu ya siku ya Eid ni at-ta'niya, ni kupongezana, at-tayyiba, kupongezana kuliko kuwa kuzuri, allati yatabadaluha annasu fihi ma bainahum ayya kana lafdhuha ma lam yakun muharraman. Unaweza mkapongezana kwa lafzi yoyote ile maadamu si katika mambo ambayo ni haramu. Watu wakasema taqabbalallahu minna wa minkum au Eidul mubaraka, watu wakasema minal faizina, maadamu ni katika kuombeana dua. Miongoni mwa kuombeana dua zile ambazo hazimtoi mtu, haziingii katika haramu, ni katika kuombeana dua. Mtu akasema Eidul Mubarak, huyu akasema minal faizina taqabbalallahu minna wa minkum wa salihul a'mal, yafaa. Ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na watu siku ya Eid waswali katika viwanja vya Eid. Ni sunna kuswalia katika viwanja vya Eid, na hii imetiliwa mkazo kuswalia katika viwanja vya Eid ili wahudhurie na wale wanawake ambao wanakuwa ni vigori, wanawake wanaokuwa katika siku zao za hedhi, wanaokuwa katika nifasi, wahudhurie katika viwanja vya msalla ya siku ya Eid. Wao watajitenga huko nyuma, hawatoswali bali watasikiliza hutuba, na hii ni kuonesha ile alama ya Uislamu, utukufu wa siku hiyo ya siku ya Eid. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie katika matendo yetu katika masiku haya ambayo tuko nayo, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Atukubalie dua zetu, atukubalie saumu zetu, atukubalie kila ambacho tutakitenda katika matendo yaliyokuwa mema, kiwe ni miongoni mwa matendo ambayo yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie dua zetu, atukubalie matendo yetu, na atuweke miongoni mwa watu ambao ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema, waliofanya matendo yaliyokuwa mema yakakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kufika katika siku zilizokuwa tukufu kama tulivyozitaja, na tuweze kukubaliwa matendo yetu, na siku ya kiyama tukusanywe, tufufuliwe tukiwa tumeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala, tumekubaliwa matendo yetu ambayo tunayafanya yaliyokuwa miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kutokamana na moto, atuepushe kutokamana na adhabu za kabrini na adhabu za moto wa jahannam, na atuepushe na mitihani ya hapa duniani na mitihani ya kabrini. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma bi asma'ika al-husna wa sifatika al-muthla musalliyan wa musalliman ala nabiyyina ala nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ij'al sa'rana ala man zalamana, ij'al sa'rana ala man zalamana, ij'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.